Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla ya kuuliza maswali, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Abdul Emmanuel, natokea katika tawi la Nyangokoro.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Ime, nimetoka katika tawi la Nyangokoro.
Taja jina la mtumwa aliyepewa uhuru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadaye Mtume alimteua kuwa amiri jeshi la Kiislamu.
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Hazrat Aisha radhiallahu anha alieleza maana gani ya khatamun nabiyyin?
Kul inna khatamul anbiya wala takul la nabiyya badahu.
Toa tafsiri ya kauli ya Bi Aisha, kulu innahu khatamul anbiya wala taqulu la nabiyya ba'dahu.
Semeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya, lakini msiseme hamna nabii baada yake.
Ukiwa umesahau kusoma bismillahi wa ala barakatillahi kabla ya kula na umekumbuka wakati unaendelea kula, utasoma nini?
Bismillahi waluhu akhiruhu.
Awwaluhu wa akhiruhu.
Bismillahi awaluhu akhiruhu.
Tafsiri.
Tafsiri kwa jina la Allah mwanzoni mwake na mwisho mwake.
Ni nani miongoni mwa makhalifa aliyeagiza Qur'an tukufu ijaladiwe katika mfumo wa mashafu?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Khalifa gani aliagiza zisambazwe nakala za Qur'an tukufu katika nchi mbalimbali?
Hazrat Usman radhiallahu anhu.
Makafiri walikuwa wanatumia mbinu gani kuzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mahubiri?
Walikuwa wakitupa takataka mbele ya nyumba yake, na wakati mwingine walikuwa wakiweka mawe au miba, na walikuwa wakimtukana na kumsema sana akipita.
Mtume na wafuasi wake walitengwa na makafiri katika bonde la Abi Talib karibia miaka mitatu. Nani aliyejaribu kuwatoa?
Hashim bin Amr.
Kusai bin Kilab alijenga nyumba iitwayo Darun Nadwa. Watu wa Makka walikuwa wanaitumiaje?
Walikuwa wanafanya mikutano muhimu. Walikuwa wanafanya mikutano muhimu sana na walikuwa wanajadiliana pamoja
Watu wa Makka walishauriana wapi ili wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam?
katika Darun Nadwa.
Makafiri wa Makka walipofanya njama nyingi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asifanye mahubiri, alienda wapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mji wa Taif kisha ujumbe wa Allah.
Na ni lini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kufunga safari ya Taif?
Miaka 10 baada ya kupata utume.
Nani aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Taif?
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Eleza umbali wa mji wa Taif kutoka Makka.
Kilomita 86.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi katika mji wa Taif?
Siku 10.
Sawa na sheria ya Uarabuni, mtu akitoka mji wake hawezi kurudi bila ya ruksa ya wenyeji. Mtume aliingia Makka kwa dhima ya nani?
Kafiri mmoja Msamaria mwema anayeitwa Mtauma bin Asad bin Adi.
Mutam bin Adi anaitwa. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wasiojua masuala fulani walikuwa wanakuja kwa nani kuuliza?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha.
Miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aliyekuwa anajua mambo ya dini kuliko wengine?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha.
Watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya kwanza, tukio hili lilijulikana kwa jina lipi?
Baiati Ukibaula.
Katika baiati Ukuba ula wa Madina, wangapi walisilimu?
12.
Watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya pili, tukio hili linajulikana kwa majina gani?
Bayat Uqba Thani.
Katika Baiati Ukba Thania, wa Madina wangapi walisilimu?
70.
Taja majina ya viongozi wa Madina walioleta watu 70 ili wasilimu katika Baiati Ukba Thania.
Hazrat Saad Baadhi radhiallahu anhu,
Saad bin Muaz na mwingine
Hazrat Usaid
Usaid bin Hudair.
radhiallahu anhu.
Toa tafsiri ya ashabi kanujumi fabi ayyihim muqtadaitum ahtadaitum, tafsiri yake.
Maswahaba wangu ni kama nyota, basi mtakayefuata mtaongoka.
Katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina alikaa siku 14 mjini Kuba. Alikaa nyumbani kwa nani?
Mwanzoni mwa sahaba
Alikaa nyumbani kwa sahaba mmoja aitwaye Kulsum Hadam radhiallahu anhu.
Hadam. Hadam, sawa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kina mama na wasichana na Waislamu wengine wa Madina walikuwa wanaimba baiti fulani, uzitaje.
Twala albadru alaina thaniyat lwada
Tala albadru alaina min thaniyatil wada, hiyo
wajaba shukul alaina ma daa lillahi da'in.
wajaba. Tala albadru alaina min thaniyatil wadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'i. Sawa, vizuri. Toa tafsiri ya baiti hii. Tala albadru alaina min thaniyatil wadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'i.
Bado limetokeza kwetu kutoka njiani mwa mlima wa Daa. Inawajibika.
imewajibika, kwani ametuita kwa ajili ya Allah.
Badri imetokeza kwetu kutoka Badri, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, imetokeza kwetu kutoka njiani mwa milima wadaa. Imetuwajibia wajibika kushukuru, kwani muhitaji ametuita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, mwanzoni alikaa nyumbani kwa nani?
Mwanzoni alikaa kwa sahaba mmoja aitwaye Abu Ayubu Ansari radhiallahu anhu.
Makabila gani ya Ansar yalikuwa yanaishi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina?
Makabila mawili, Aus na Khazraj.
Yome Furqan, siku ya pambanuo ni siku gani?
Siku ambayo vita ya Badr ilitokea.
Mapatano ya Hudaybiyah ni nini?
Mapatano yaliyofanyika baina ya makafiri wa Maka na Waislamu wa Madina pale paitwapo Hudaybiyah mnamo mwaka 6 Hijiria sawa na 628 AD.
Kabla ya mapatano ya Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma nani kama balozi ya huko Maka?
Hadhrat Athman radhiallahu anhu.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.